Kwa sababu tunalipa kwa kuzingatia formula na malipo haya huwa yanazidi sana michango ya mwanachama. Kwa hiyo ni lazima tuwekeze ili basi kuhakikisha kwamba tuna tunisha mfuko na kujenga uwezo wa kulipa wanachama wetu. Kwa hiyo uwekezaji kama huu ni faraja kwetu haswa unapofikia mwisho, na kama ambavyo nilieleza kamati ni kwamba tunategemea utakuwa umerudisha fedha ambazo tunaziweka hapa ndani ya miaka 15. Ni uwekezaji mzuri kwa tathmini ambayo tumefanya kulingana na miongozo yetu ya uwekezaji na hata kwa kuzingatia miongozo ambayo Benki Kuu ya Tanzania hutoa. Kwa hiyo ni wahakikishie wanachama wetu kwamba fedha zao ziko salama. Uwekezaji huu ambao leo kamati ya Bunge imekuja kutembelea ni mzuri, na kwa kweli nashukuru kuona kwamba wanakamati wenyewe wameridhika sana na maendeleo ya mradi, hasa kwa kuzingatia kwamba ulianza siku nyingi, lakini pamoja na changamoto ambazo zimekuwepo tumeweza sasa kuzitatua na tunafikia hatua za mwisho. Mwakani tunatarajia kwamba mradi huu utakamilika na utaanza kuoperate. Ni mradi ambao unahusisha ujenzi wa minara mikuu miwili katika jengo hili. Kuna mnara ule wa kibiashara ambao hapo tutakuwa na ofisi za kupangisha, lakini pia tutakuwa na hoteli ya hadhi ya nyota 5. Bado itazidi kuleta chachu ya ukuaji wa uchumi katika mji wetu wa Dar es Salaam na nchi yetu kwa ujumla, na hasa kwa kuzingatia juhudi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais sasa anafanya katika kuendelea kuvutia wawekezaji. Wawekezaji wanakuja kwa wingi, tunapata idadi kubwa ya watalii. Basi hii ni sehemu nzuri ya kuzidi kujenga mazingira bora ya wawekezaji, lakini pia hata watalii wanapofika kwa maana ya kupumzika, na tunategemea basi kwamba tutarudisha fedha kama nilivyosema, na wanachama wetu watapata kufaidika sana na mradi huu.